Sawa sawa, kina mama. Watu wa Malindi, hamjambo tena. Nataka nichukue fursa hii niweze kumkaribisha rasmi Deputy President wetu Profesa Kithure Kindiki. Watu wa Malindi, nataka niwaambie kwamba leo tumebarikiwa. Si mumeona nyinyi wenyewe? Si mumeona nyinyi wenyewe? Wamefika ama hawajafika? Na mimi nataka niseme kwa sababu leo tumekuja kwa masuala ya kina mama. Wakati Deputy President Kithure Kindiki akiwa ndo ni waziri wa Interior, kuna vitu ambavyo tulizungumza na yeye. Na mheshimiwa huyu Kindiki tangu wakati ule ni senator, amekuwa waziri na saizi ni deputy president. Tunakushukuru kwa kushika simu na kwa kuweza kushirikiana na viongozi wenzako. Mimi wale watu ambao leo hii wanampiga vita huyu Kindiki, nataka niwapatie onyo kali, niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Pale juzi na jana mulikuwa mnaweza kumwingililia Kindiki, lakini mkati mkijua Kindiki leo ana wenyewe na wenyewe ni sisi, ama sivyo hivyo? Kuna wale watu ambao wameondolewa katika mamlaka. Si mnamjua yule Riggy G, yule baba makoti makubwa, ameondolewa katika mamlaka. Hivi sasa anapita kilalamika na kupiga makelele. Nataka nimwambie Kindiki, nani Riggy G, ya kwamba awali wabunge wengi wa Kenya Kwanza walikuwa hawakutaki wewe Riggy G, walikuwa wanamtaka Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo wewe umetimuliwa kwa sababu Mungu mwenyewe pia hakupenda. Hiyo riziki ilikuwa si yako. Hiyo riziki ilikuwa ni ya Profesa Kithure. Hivi sasa riziki Mungu ameijalia imerudi kwa mwenyewe, ama sivyo hivyo? Ndivyo ama sivyo kina mama? Na wale wanaume wanaozunguka kila mahali kumkashifu Deputy President, oh Kindiki hivi, oh Kindiki hivi, oh Kindiki hivi. Wanaume tafuteni shughuli mufanye. Mimi nataka nizungumze kwa niaba ya wanawake wote. Hii sauti ya Kindiki isiwatatize. Oh, sijui sauti ya Kindiki iko hivi, oh sijui iko hivi. Inawahusu nini nyinyi wanaume? Nyinyi wanaume mnataka kujua sauti ya mwenzenu kwa sababu gani? Sisi wanawake ndio tunajua vile vitu ambavyo tunaangalia kwa mwanamume. Na sisi wanawake jambo la kwanza tunaangalia mwanamume, je, ni mcha Mungu ama si mcha Mungu? Na Kithure Kindiki ni mcha Mungu ama si mcha Mungu? Jambo la pili, sisi wanawake tunaangalia ni mtu ambaye anaweza kuangalia familia ama hawezi. Si unaona amekuwa na bibi yake miaka mingapi? Kwa hivyo masuala ya familia si anayeweza. Jambo la tatu, sisi wanawake tunaangalia, hatusikizi sauti. Jambo la tatu, sisi wanawake tunaangalia ni pochi. Kina mama hai, tunaangalia dola ziko, tunaangalia euro ziko, tunaangalia dirham ziko. Sisi kina mama hatuangalii sauti. Na la mwisho, kina mama tunaangalia, tunataka kuangalia kama kule Githurai huwa kunafanya kazi. Kina mama hai, kina mama hai. Kwa hivyo nataka niwaambie wale wapinzani, sisi wanawake hatusikilizi sauti. Sisi wanawake tunaangalia kama mtu ni mcha Mungu, tunaangalia kama anaweza kuangalia familia, tunaangalia pochi na tunaangalia Githurai. Kwa haya machache, wacha nichukue fursa hii niweze kumkaribisha kwa heshima zote gavana wetu Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro.